Tuko na Chuchu Hans bado.
Tuje na Chuchu Hans.
Mm.
Nilikuuliza swala la ngono kwenye sekta, rushwa ya ngono kwenye sekta ya Bongo Movie.
Rushwa.
Mm.
Ukasema huna uhakika. Lakini nikakuuliza mahusiano yako ya mwanzo wewe
Mm.
Bwana Ray Kigosi, mahusiano yako, kwa sababu na historia ya namna gani mlikutana kwenye set na ndipo alipoanza kukutongozea.
Mhm. Amekuta
Kwenye set, maandalizi ya set ndipo alipokutongozea.
ah,
Nitakuwa mtu wa mwisho ukikataa ukisema rushwa ya ngono haipo.
haya.
Unalizungumziaje hilo?
Mimi nakataa rushwa ngono haipo, ni akili ya mtu. Yaani kabisa, ni akili ni mwenyewe tu.
Akili ya mtu. Ray alikupata wapi?
Ray aliniona.
Ndio na
Wapi?
Ndio mimi nikamwambia mimi nimetoka jamani kwenye Rosita.
wapi?
Ray aliniona, yaani imetokea tu tumependana. Wala sio kwenye set alikuwa sijakutana naye.
Usiende, yani unawahi kwenda mbele. Mimi nimekuuliza nyuma hapa. Alikuonea wapi?
Ria alikonea wapi?
Mfano mimi Mariam
Sio kule.
Sasa mimi nitajuaje?
Kitosi,
Yeye aliniambia tu
Sio kule.
date yenu ya kwanza wapi? Yaani bwana mimi alikuonea kwenye Miss Tanzania.
kwenye Miss Tanzania. Inawezekana.
Jamani Chuchu.
Si ndio maarufu huko.
Mbona majirani unatunyima udambui, sio kule kwa rafiki yake, kule kule.
Rafiki yake gani?
Kule kuliko mtu anyoka pangoni.
Rafiki yake gani?
Wewe unajua.
Jamani.
Hapana. Mimi Ray aliniona. Siku tunaenda leaders wasanii, tukakaonana hivyo.
Jamani.
Akakutongoza.
Kule kwa yule kijana yule alikuwa na production kubwa kule jamani.
Akanipenda.
Hebu weka mambo hadharani Ray.
Weka wazi.
Nani?
Chuchu ndugu yangu jamani. Kwa hiyo nasema kwa mipaka we udugu sije kufa.
Hapana.
Aha.
Kwa hiyo Chuchu,
Kuna
Kwa hiyo na
sawa.
kitu tu watu ambacho wakijui kwa sababu mimi siongeagi nani, lakini haikuwa sababu kwa mtu yoyote.
Sawa. Sawa. Mtu akimdefine Chuchu kama mdangaji, una sababu gani ya kumuonyesha wewe sio mdangaji? Mfano leo msikilizaji yuko Gen Z anasema Chuchu ni mdangaji. Kwa lifestyle unaoishi, Chuchu ni mdangaji.
Yeye ana sababu gani? Yeye ana sababu gani za kuniona mimi lifestyle, what kind of lifestyle?
Lifestyle yako unaishi lifestyle fulani classic. Alafu mwenyewe mwanzo nilikuuliza ulisema Bongo Movie hailipi. Mwenyewe umesema hailipi, lakini nikakuuliza una biashara, unasema kuna biashara nyingine huweki wazi.
Patamu hapo.
Msikilizaji akisema biashara unazofanya za udangaji ambazo huwezi kuziweka wazi, anakuwa amekosea kwa Chuchu ni mdangaji.
Amenikosea sana. Tena atakuwa niombe msamaha.
Na Chuchu, toka lini biashara ikaa haiwekwi wazi?
Ndio sema kwa nini?
Maanake biashara inahusisha muuzaji pamoja na mnunuaji. Ili upate wanunuzi wa biashara ama bidhaa zako ni lazima uitangaze na uiweke wazi. Si ndio maana ya biashara?
Yeah, anasema biashara yake nyingine hawezi kuweka wazi.
Kwa nini haiwekwi wazi?
Asi maamuzi ya mtu jamani.
Ndio maana mtu anakusema
Mfano kama uko partnership sehemu na wala hutaki, kwa sababu kila kitu ni show off. Umeelewa? Kama yani mimi siko front na hamna mtu yote ambaye yani sina haja, yani naweza kusema sitaki mtu ajue au sitaki kuonekana kama mimi niko partnership kwenye sehemu fulani. Mfano mimi niko partnership hapa Crown na sitaki yenyewe mjue. Naweza nikaja hapa kama hivi nafanya interview naondoka, lakini kwa mimi niko partner. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sio kila kitu uweke. Mimi sio mtu wa kuweka mambo yangu wazi.
Kwa hiyo sio mdangaji.
Mimi sio mlangaji.
Sio mdangaji.
Hapana, mimi ni mpambanaji.
Na mpambanaji.
Yes.
Kwa hiyo sasa uko razi Chuchu mkatafute brand ambassador aweze kuwatangazia biashara yenu wakati mwenyewe ni nani, brand nzuri, brand kubwa. Ukificha hiyo biashara unaitangazaje?
Yaani kuna kitu ambacho kipo sijui mimi labda na lifestyle yangu ambayo ni tofauti sana na watu wengine. Mimi yes.
Secreto di Amor.
Yaani sio kila kitu changu mimi naweza kuweka wazi. Yaani kuna mipaka yangu ambayo nimejiwekea mwenyewe na ndivyo nilivyolelewa.
Ndio hapo swali linakuja.
Sasa mwache kwanza acheze ule wimbo wa nani, alafu tukirudi tutaendelea naye baadaye.
Apumue kidogo. Apumue, utacheza
Mnaonaje?
Mna la mwisho
umepata talent, Miss Talent.
DJ Chiki.
Hata ujitikise tu, si
wakati Chike anataka kumpeleka
Wimbo gani anakuja?
lazima urudi ule ujana, lakini kwa hapo kwa hapo tu imetupa talent bwana, Miss Talent.
nani Shaggy. Shaggy, ule wimbo wa Shaggy ulitrend sana, ulikuwa mkubwa sana.
Ndio yale yale usimpe Mwijaku sasa akasema kweli ulipewa.
Haupo leo.
Ulipe weka weka weka.
Sexy I want the floor.
Wewe unamjua Chuchu? Chuchu mtoto wa Kitanga
Nini?
Tunarudi.
wewe.
Kwa sababu nina maswali mazito sana na Chuchu.
Ala. Karibu Tanga.
Weka.
Lakini mboni yetu pia iko hapa na tutakuja kuitazama na kuisikiliza. Producer Umi Suleiman ataingia, lakini Chuchu bado tuko naye kwa sababu si tuko hapa mpaka saa 8 mchana.
Leo tuko naye mpaka saa 8.
Yes.
Chuchu Hans.
Naam.
Mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tumemalizana napo ni watu kuamini kuwa wewe unadanga, ni mdangaji. Lakini kwa mujibu wako wewe unasema sio mdangaji. Utamshawishi vipi mtu ajue wewe sio mdangaji, Chuchu? Ili mimi nijue Chuchu sio mdangaji. Utamshawishi vipi au utamwaminisha vipi mtu ajue Chuchu sio mdangaji? Anaposema Chuchu sio mdangaji, maana yake kipato chako kinakisi kazi yako.
Sijui niwaeleze vipi, yani manchosha sana hilo neno, silipendi.
Sawa, ndio inabidi uwajibu sasa ili tupate picha halisi.
Kwani watu hawajui kama mimi mpambanaji? Mimi ni mpambanaji, ni mtu ambaye anafanya kwenye kila kitu.
Kone nini? Kwa sababu hata mdangaji ni mpambanaji.
Hapana, so kwa kudanga kwa udanga kwa hivyo kimjini mjini na nani taswira yake haiko hivyo. Kwa mimi sipo katika kundi la wadangaji. Kwanza unanikosea heshima.
Mimi nimeuliza kama watu wanavyouliza.
Hilo neno kudanga, unajua neno kudanga kwa mtu ambaye unamheshimu kumwambia ni kitu yani kwa nini?
Sasa kwa nini silifikishe? Unataka nikudanganye?
Mimi sio mdangaji, mimi ni mpambanaji, mimi ni mfanyakazi, ni mpambanaji, mwanamke mpambanaji kama wanawake wengine.
Sawa. Hapa juzi umeonekana ukionyesha moja kati ya mali unazomiliki, gorofa kubwa sana ambalo kwa mimi ambaye mjenzi najua pale imeteketea hela.
Ndio.
Nani anakusaidia nyuma kwenye ujenzi? Una mume wa mtu unatembea naye? Una sponsor umempata anakusaidia? Au kitu gani kimekupa mapato ya kujenga gorofa kubwa kama lile?
Nimedunduliza, nimesema jamani. Yaani gorofa mimi nimedunduliza, na ndio maana mpaka mimi nikapewa ubalozi kutokana na kitu ambacho nimekithubutu kukifanya. Wakaona okay, kama Chuchu umeweza kuthubutu kufanya hichi, tukae chini basi uweze kuelimisha wanawake wenzio au kuelimisha watu kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha. Kwa mimi nilidunduliza kidogo kidogo, ni target tu na malengo yako, wewe unataka nini?
Mimi
Yaani nataka kufanya nini? Kila kitu kinawezekana mbona?
nilimtafuta Ligae. Mimi binafsi nilimtafuta Ligae nikamuuliza maswali mawili. Dunia itakuacha wazi ukiongea uongo. Cha pili nikaambia msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Simuoni Chuchu kwa kupata hela na kununua eneo lile. Naambie nani yuko nyuma ya Chuchu?
Wewe yani umetoka kabisa ukaenda kabisa ukaweza kumuongelea Chuchu, kumdiscuss Chuchu.
Yes. Tena nilienda dukani kwake anapouza bidhaa zake kwa ajili ya Chuchu.
Kwa sababu ya Chuchu. Yaani umekaa tu kutoka huko ulipotoka umeenda.
Huyo ni Wawau, yuko kazini, yuko kazini, Wawau waziri wa umbea.
Napenda kufuatilia maisha ya watu mie Chuchu. Ndio kazi yangu. Kwa hiyo baada ya kumfuata akanambia yuko mtu nyuma ambaye anafanya malipo ya Chuchu kwa kila kitu unachokiona, kuanzia eneo, kuanzia malipo ya kudunduliza pale dukani kwake vifaa, yuko mwanaume nyuma ambaye anatembea na wewe, anasababisha upate mafanikio hayo ulipo. Kwa nini hutaki kumtaja?
Wewe kitu hicho mwenyewe. Nani akakwambia hivyo? Huyo mtetezi wako, huo umbe wako uliofanya ndo mimi.
Mimi nimekwenda mpaka kwa Ligae. Wewe umeniambia umedunduliza, kwa sababu hata maneno yako umeonekana umedunduliza kwenda kwa Ligae.
Documents zipo, si ungeenda kukuonyesha evidence.
Sasa document zije, lakini sio kwa eneo lile.
Sio kwa nini, kwa nini haiwezekani?
Chuchu, wewe sawa, unaingiza bei gani mpaka upate nani lile?
Kwa nini? Wewe unataka ujue mimi naingiza begani ili weje mwenyewe hapo. Kila kitu kinawezekana.
Kwa sababu kazi yako unaiona, basi unafanya biashara haramu.
Unafanya biashara haramu ipi?
Of course, kwa sababu biashara zote mimi naonekana sasa mimi najifyatua, napata matangazo, napata riski.
Sichunguzwe.
Wewe unafanya shughuli gani?
Wewe umeamua maisha yako kuyaweka wazi, kuonyesha kwamba wewe njia yako ya hela ni hii, lakini sio kila mtu mwenjako.
Basi unafanya biashara haramu.
Siwezi kufanya biashara haramu.
Kwa sababu Mariam, mimi nimemfuata Ligae ambaye huyu alikuwa anadunduliza hela, nikamuuliza Ligae, samahani nimekuingilia ofisini kwako. Hapa najua watu wanakuja kununua bidhaa, nisamee kwa hilo. Una mfumo wa kudunduliza? Akaniambia ninao. Nikamwambia Chuchu mara ya mwisho lini kaleta hela? Na hapa kuna CCTV camera. Wewe mwenjako hela huwa inatumwa. Nikamwambia sawa inatumwa. Nani anaituma? Nionyeshe muamala mwisho umetuma kutoka kwa nani? Akaniambia naomba nikuweke wazi lakini usiende kuongea on air. Yuko mwanaume nyuma ya Chuchu ambaye anamsponsor. Ndio hii mafanikio yanatokea.
Sio kweli Mwijaku, wewe mtu wa Kiislamu najua sio kweli.
Nani huyo kakwambia hivyo?
Ligae. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa najua Ligae mwenyewe anatumia.
Kajivua gamba nyoka, kajivua gamba
Mbona mimi nimesikia huyo Ligae mwenyewe ndo sponsor.
Ngoja, good news hiyo.
nyoka.
Ngoja kwanza.
Ngoja, habari njema hii hapa.
Mimi mbona nimesikia huyo Ligae mwenyewe ndo sponsor wa kila kitu. Hicho ndo ambacho Mwijaku ulikuwa unazunguka. Mimi ndo nilichokisikia.
Nasema nyoka kajivua gamba.
Ngoja, ngoja tulia.
Ehe.
Riyama, umesema?
Kwamba Ligae ndo sponsor wa kila kitu na hata ile dili ambayo umepewa kusimamia, kwa sababu nyuma kuna mapenzi, ndo maana mambo yale yanaendelea.
Ndio. Nipe mkono kulia, nipe mkono kulia. Jibu tumaye kutoka mwanamke mwenzio.
Yeah, sikia niwaambie no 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 no. Mwijaku kwanza wewe. Yaani sijui nisemeje. Mnapotosha watu.
Kwa nini?
Kwa sababu mnaaminisha watu kwamba yani hauwezi mtu kuthubutu kufanya kitu au mwanamke hawezi kufanya kitu. Kwa mimi kwa sababu ni mwanamke ndio maana unasema hivyo kwamba siwezi kuthubutu au kwa sababu gani?
Sio kwa ajili mwanamke.
Chuchu, Chuchu, ngoja.
Unaweza kuwa mwanamke unaweza.
Ngoja mimi nimsaidie kumjibu Chuchu.
Yaani kwa mpaka nitembee na nini?
Sisi hatujawaaminisha watu wala hatujasema we ni mwanamke huwezi. Sisi tumesema kile ambacho kinazungumzwa mitandaoni na kwa watu huko nje.
Mji umesimama kwa sababu ya Chuchu.
Kwa hiyo sasa sisi hapa, kwa sababu Chuchu huko kwenye jirani, haya ambayo yanazungumzwa lazima tuyaweke wazi ili tupate yale majibu ambayo
Yajibu.
Mimi ndo najibu, gorofa nimejenga mwenyewe kupitia ukweli Ligae Hardware, lakini mimi nimedunduliza kwa kudunduliza.
tunataka kuyapa.
Na ndo nimefanya mpaka akanipa mimi balozi.
Tena
Sa pesa unatoka
Watu
nasikia mpaka
wapi?
waamini.
mke wake ameondoka kwa sababu yako.
Pesa mpaka
Mke wake Ligae wanasema ameondoka kwa ajili yako. Yaani wewe umevunja nyumba na ndoa ya Ligae.
Sio kweli.
Tujibu na hilo, tujibu na hilo, lakini la pili, la lingine tena.
Hapana.
Wewe umesikia nini?
Katika huo ushawishi huo,
Lingine.
Ngoja aseme yote na Mwijaku alosikia ili ajibu.
subiri kwanza niwajibu, msiniataki.
Jibu.
No, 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 msiniataki.
Sawa, tuwataki jibu, jibu.
Umeelewa? Katika hiyo issue mimi mpaka hiyo balozi mke wa Ligae uthubutu wangu yeye mwenyewe ame appreciate na yeye ndo alikuja tukakaa yeye mume wake pamoja na timu ya Ligae kwamba Chuchu kwa hicho tukifanya tufanye vitu tuingie kazi. Haya, mimi mke wa Ligae kaondoka kwa sababu kwanza mke wa Ligae kaondoka.
Tuonyeshe haki tu.
Si ndo akajua kwamba kumbe unamla kisogo, amekaa anajua mnapeana ubalozi, mko kazini, kumbe wewe unatembea na mume wake. Maneno haya.
Kama ndo hivyo, kwa nini yeye alikuja? Kwa nini yeye alikuja akaniambia Chuchu, kwa sababu unajenga umefikia hatua hii, tukae chini tukupe ubalozi.
Mariam, kama vile una vitu vingi moyoni, lakini pia nimeona hapa katikati pia Chuchu amekuwa akimdharau. Hivyo unaweza ukasahau birthday ya mzazi mwenzio.
Yeye tena.
Huwezi. Tena mmekaa wote, mmeishi wote na mmezaa naye.
Tena mnaumeza naye, kamsahau eti kumbe ilikuwa birthday yake. Dharau kwa sababu ya huyo tajiri ambaye amempata. Na hii ni mbaya Chuchu. Malipo ni hapa hapa duniani.
Sema hapo kwenye kukumbuka na kusahau birthday, na mimi niko na Chuchu.
Sijamdharau, nilisahau.
Mimi mwenyewe sijui birthday za baby daddy
Inatokea.
Nenda kwa mzazi mwenzio,
zangu. Sijui.
Inatokea.
Sasa inanihusu nini?
Sijamdharau.
Watu kama
Inatokea.
Sijamdharau,
tumeshaachana, hayuko kwenye maisha
sio kwa mzazi
nimesahau mambo mengi.
yangu tena.
mwenzio, sio kwa mzazi mwenzio.
Inatokea.
Mimi kutwa
Nasemaje Mwijaku?
Yeye hajaachana, yeye hajaachana na mzazi mwenzie.
Nisikilize.
Nani hajachana?
Wako pamoja, hawajaachana na mzazi mwenzie.
nyinyi mnapata umbea,
Ngoja.
Wako pamoja.
mbona
Unasemaje?
Ngoja.
hatujaachana?
Hawajaachana na mzazi mwenzie.
Hiyo
Hawajaachana.
gari.
Hiyo tena breaking news. Mwenzangu.
Hawajaachana.
Ingia kwenye speak, ingia kwenye speak.
Mambo mbona mengi?
Ingia kwenye speak.
Unaongopa Chuchu?
Hatujaachana.
Hawajaachana.
Hujaachana na Ray.
Kwani kwa sababu nimesahau, kwa sababu sijaachana ndio.
Kwa hiyo basi Ray sawa.
Mimi nimesema mzazi mwenzie.
Kwa hiyo Ray ni mwanaume ambaye mke wake anakubali amchiti na yeye bado yupo anakaa anamtazama.
Unapata picha gani?
Mwenyewe unanikosea sana. Alafu huyu baba mtoto wangu unajua unanikosea sana.
Sikosei. Hapana, nakwambia kwa nini nani anakujengea?
Kwaherini.
Nani anakujengea? Susa. Susa, nani anakujengea? Nani anakujengea?
Mmoja kukamfukuza
Unaondoka kweli?
Nani anakujengea?
mgeni.
Atuambie anamjengea nani?
Mmoja katuondozea mgeni wetu.
Hata akiondoka atuambie anamjengea nani? Nani anakujengea?
Usiondoke bwana. Chuchu usiondoke bwana.
Nani anakujengea?
Basi usiondoke Chuchu.
Ukweli, ukweli, ukweli huo.
Chuchu usiondoke bwana.
Maana ameondoka ni ukweli. Ni ukweli. Nani anamjengea? Ni ukweli.
Wawau. Huyu wawau atakuja kutenganisha nyumba za watu jamani.
Itoshe kusema sakata limechukua sura mpya majirani.
Sura nyingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.